Ninashukuru Mungu sana, ninashukuru Mungu sana sana kwa sababu nilinunua mbegu ya managu, hasikuwa nyingi, nikapanda kwa makaratasi ambayo nilikuwa nimeweka udongo, nikaweka mbolea, na nimeshukuru kuona vile yamekuwa vizuri, yamechanuka vizuri.
Tega thimũ.
Hii ni mboga nzuri sana, inapendwa sana na makabila mengi, wa Meru, wa Kikuyu, wa Kisii, wa Jaluo, makabila mengi. Kabila nyingi wanapenda sana managu, hata watu wa Marekani wanapenda sana managu. Ona vile imekuwa, kumbe kitu ni kutengeneza. Hai, hii mambo imenisangaza. Kumbe kweli hata Kenya mtu akipanda managu kama hii inaweza kumletea pesa nyingi sana. Kama hii moja tu inatosa kuuzwa, si moja, hii tu inatosa kuuzwa shilingi 10. Hii inatosa kuuzwa shilingi 10. Hii shilingi 10. Imagine, fikiria kama ningekuwa nimepanda pengine kama hii, nipande pengine robo eka, ama pengine nipande hata miti kama hii, pengine nipande kama 100, ingeweza kuniletea pesa nyingi sana. Mimi nashukuru Mungu maana mvua iliponyesha, maana hii nilipanda wakati wa jua, kulikuwa hakuna mvua, nikapanda nikafunikia huku juu, lakini mvua iliponyesha nikaondoa yale majani nilikuwa nimewekelea huku juu kwa sababu ya kuzuia jua kali. Mungu ni mwema, ametubariki na Mungu amesema ya kwamba tufanye kazi kwa mikono yetu na yeye atabariki kazi ya mikono yetu. Sasa hapa mimi na mama, hizi mboga tunaweza kula karibu wiki, tunaweza kula karibu wiki. Na hii ni baraka sana kwa Mungu. Hivyo ningehimiza wote walio na kasamba, hata kasehemu kandogo, hata kandogo, wewe panda sukuma, panda spinach, panda terere, panda managu kama hii. Ukipanda wekelea maji, ni kazi ya Mungu kubariki. Mungu atabariki chochote kile utapanda, Mungu atabariki. Bora tu kuna mvua, na kama hakuna mvua basi weka maji, tia maji, na hakika itaweza kufanya vizuri. Mimi nashukuru Mungu sana nikiona mboga kama hii. Sasa sitaingia mfuko tena kwenda kununua mboga, kwa sababu tayari mboga ipo, kwa maana Mungu amenipa mboga. Lakini Mungu hakunipa bila mimi kufanya sehemu yangu. Sehemu yangu mimi ni kulima na kupanda, kulima na kupanda na kupalilia. Sehemu ya Mungu ni kufanya ile mbegu kukua na kufanya iweze kuleta mazao mazuri. Na hiyo ni sifa nyingi sana kwa Mungu, na wote ambao wataona video hii wajipe moyo, wafanye kazi bila kuogopa, wafanye kazi wakijua kwamba Mungu atabariki kazi ya mikono yao, na jina la Mungu litukuzwe. Huyu ambaye anaongea nanyi ni Senior Pastor Mutuma, na inasema Mungu abariki wote watakaona video hii na wajibindishe kufanya kazi, kulima, kulima, wafanye kazi siku sita, maana Biblia katika Kutoka 20 fungu la 8 mpaka 11 nasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi na utende mambo yako yote. Ukifanya kazi siku sita na ukitenda mambo yako kwa siku sita, siku ya saba pumzika, na hakika Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Tusisahau pia kwamba Adamu alipofanya dhambi, Mungu alimwambia kwamba utakula chakula ya jasho yako. Mimi sikutoa jasho nyingi nilipokuwa nikifanya hivi, isipokuwa wakati wa kuweka udongo kwenye makaratasi, kuweka udongo na kuweka mbolea. Mungu alibariki kazi hiyo nilipopanda mbegu, na Mungu ameifanya imekuwa hivi mnavyoiona. Kwa hivyo jina la Mungu lipewe sifa. Asante kwa yeyote yule ambaye atakuwa na nafasi ya kunisikiliza.